Hii leo tunaitazama simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Kumbuka tu kwamba sehemu ya 10 tumeishia pale ambapo kijana Swedi, mfanyabiashara mdogo katika mtaa wa Mburahati Kisiwani, ameamua kumsaidia Rayana kumpeleka hospitalini, lakini watu wawili wanakuambia hakuna mtu ambaye anaingia mfukoni kugharamikia kitu halafu yeye asihitaji malipo. Je, Swedi anamsaidia Rayana kwa wema? Je, ana malengo yake binafsi juu ya Rayana? Endelea kusonga mbele na sehemu hii ya 11 ya simulizi hii, na hapa tunaanzia upande wa Bosco. Alikuwa akiongea na simu nyumbani kwake. Kazi yangu ina maana umeishindwa? Bosco akahoji vikali huku akiwa katika hali ya paniki mno. Simuni ilisomeka jina la Jikila moja. Hapana mkuu, tumeshindwa kujua ramani kamili ya kumnasa mtu huyo kabisa. Si ndio kushindwa huko? Swali la Bosco likamnyamazisha Jikila moja kwa muda, kisha akaanza kujing'atang'ata kwa maneno yasiyoeleweka. Hasira za ghafla zikampanda Bosco, na ndipo alipoamua kutoka kitandani usiku huo na kutoa nguo zake maalum kwenye kabati. Akajipachika mavazi na kuiweka bastola yake kiunoni. Gloves zake za mikononi zikawa bayana na maski ya kitambaa cha usoni. Akatoka kwenye chumba chake hicho na kuingia ndani ya gari yake ndogo. Akatoka Mbezi Beach majira ya saa 2 usiku, akapitia kituo cha mafuta na kujaza mafuta full tanki. Wakati yupo njiani akajikuta akipatwa na maswali mengi mfululizo. Nitampata wapi? Nitamwona huyu mtu? Sehemu gani anaishi? Maswali hayo lukuki yakampunguza hasira zake na kuwa mpole. Akaamua kusimamisha gari, akajiinamia kwenye usukani wake. Taratibu machozi akaanza kumtoka huku akilitaja jina la Diana. Wakati anaendelea kulia, akashtushwa baada ya kugongwa kioo chake. Alipotazama akakutana na mtu aliyevalia nguo za kijeshi. Kwenye mkono wake kulikuwa na kitambaa kidogo kilichoandikwa MP. Hapo ndipo akahisi kuwa siku ya kufa imewadia. Hakufahamu kabisa kama amepaki gari kwenye kambi ya jeshi ya Makongo. Kwa nini umepaki gari hapa? MP akauliza. Kaka samahani, nimekosea kupaki hapa. Hujajibu swali kijana wangu. Kwa nini umepaki gari hapa? Bosco hakuwa na jibu lolote la kumjibu. Mbaya zaidi akakumbuka ana silaha ya moto, endapo atatolewa nje na mwanajeshi huyo akaiona silaha hiyo itakuwa tatizo kubwa tena sana. Hasira zake zikazua maafa mengine ambayo kwa haraka haraka hayawezi kuzuilika. Akakumbuka sana jinsi wanajeshi wanavyosifika kwa kuwasulubu wachafuzi wa kanuni na taratibu zao. Hata alipopitia mafunzo ya kijeshi mkoani Musoma aliwafahamu vizuri sana wanajeshi hao. Mtoto wa kiume nikipoteza time hapa, nimeingia choo cha kike, Bosco akawaza huku akipiga mahesabu ya haraka. Wazo jipya la kumsukuma mwanajeshi huyo kwa msukani likamjia, ndipo kwa kasi akatoa roki ya mlango na kuusukuma kwa nguvu sana huku akitumia bega lake. MP akaanguka chini na kutoa sauti ya ukelele wa maumivu. Bosco akaiseti gari na kumwachia vumbi kubwa MP huyo. Ujio wa Rais Noel Makwakwacha kutoka kwenye ziara ya ndani ya nchi zikaanza kumnyima uhuru Diana. Kutoka kwake kulikuwa kwa kuhesabika mno. Hakuwa anafaidi tena raha ya Aidan. Ndani ya wiki anaweza kutoka mara mbili tu na Aidan, kitu ambacho hakikumpendeza binti huyo. Kila wakati alikuwa ni wa kupiga simu na kuchati kwa wingi na Aidan, huku mara nyingine wakimaliza hamu ya mapenzi yao kwa kuchati SMS za mahaba zenye msisimko. Kwa Aidan haikumpa shida sana, kwani aliona kama bahati ya mtende. Akabadilisha wasichana awatamani yao, huku kila alipoishiwa pesa za matumizi basi alitatuliwa matatizo aliyokuwa nayo. Jumapili tulivu kabisa, mji mzima ulikuwa na shamra shamra za kila aina. Siku hiyo ikawaonesha watu katika matabaka yao mbalimbali. Matajiri walitumia muda kama huo kutulia na familia zao sehemu mbalimbali. Wafanyakazi wakaitumia siku hiyo kuburudika katika kumbi mbalimbali mara baada ya kufanya kazi kwa muda wa siku 6 ndani ya wiki. Wasakatonge hawakuacha kujipatia kipato siku kama hizo, kwani wafanyakazi wengi walitumia muda mwingi kununua bidhaa zinazouzwa na wasakatonge. Hapo ni wazi matabaka katika jamii hutegemeana kwa kiasi kikubwa. Je, Hawa waitwao mafukara wanaitumia siku kama hii namna gani? Mama yake Diana pamoja na Diana siku hiyo walipanga kuitumia kwenye sherehe ya ndoa ya mtoto wa kiume wa Bi Simba Mwajimba. Sherehe hiyo ilipangwa kufanyika ukumbi mmoja uliopo Afrikana. Diana akampigia simu Aidan wakutane huko. Kweli safari ikapangwa na kupangika. Gari ya kifahari itumiwayo na rais katika ziara ndogo ndogo za jiji ikaandaliwa na dereva mahiri akapanda garini. Baada ya wahusika kujiandaa vyema, wakaingia garini na safari ikaanza. Njia nzima walikuwa kimya, hakukuwa na hata mmoja aliyethubutu kumsemesha mwenzake mpaka walipofika mataa ya Mwenge. Ndipo wakakutana foleni kubwa, ikawalazimu wasubiri wakati gari zingine zinaruhusiwa. Baada ya mwendo wa dakika kama 20 mbele, wakafika Afrikana, wakashuka na kuingia ukumbini. Ukumbi mkubwa uliopamba vizuri mno, inaonyesha wazi wapambaji walikuwa makini mno na kazi. Macho ya Diana yakaanza kuzunguka huku na huko kama antena, anatafuta sehemu gani alipo mpenzi wake Aidan. Baada ya dakika 2 mbele akamwona akiwa amekaa pembeni kabisa ya ukumbi huo. Wakati huo kila mmoja alikuwa bize na vinywaji vyake. Kila mgeni aliyeingia alikaribishwa na kinywaji chake. Diana akainuka na kuelekea alipo Aidan. Sijakuweka lakini. Hapana baby, ni kawaida tu. Nimefika muda si mrefu. Sawa, ila hujasumbuliwa getini? Walihitaji kuponi yao sijui. Ehe, ukawapa nini sasa? Ah, si unajua mimi ni mtu wa uswazi. Nikawapiga Kiswahili wakaelewa. Baby, mbaya sana wewe. Diana akafurahi kwa kuachia kicheko cha chini chini. Wakaletewa vinywaji na wahudumu wa sherehe hiyo na kuanza kunywa. Wakati wanaendelea kunywa huku wakitupiana stori mbili tatu, mara Aidan akajikuta akigandisha macho kwa msichana aliyevalia nguo fupi. Kichwani alikuwa na nywele ndefu zenye rangi ya dhahabu huku zikinakishiwa kwa maua madogo madogo. Ukaaji wake ukampa msisimko wa ajabu Aidan. Binti yule alikaa kwa kukibinua kiuno chake na kuacha makalio yake yakiwa yamevula vizuri nyuma. Aidan akameza mate ya uchu, kisha akameza mate, akawa anamtathmini msichana huyo kwa umakini. Akagundua kuwa ana lips nene, yani ni zile kiss lips zilizolowana kwa lipstick ya rangi nyekundu aliyopaka. Alikuwa akichezea simu yake huku pembeni akiwa na unywaji wake. Baby Aidan. Mazungumzo ya Aidan na Diana. Diana alianza kuzungumza na Aidan akimweleza hisia zake. Sasa tunafanyaje na tupo kwenye sherehe? Kwani hatuwezi fanya? Kule kuna choo, kule kuna maua mengi, huoni kunafaa? Unadhani na siku ngapi sijafanya kitu hiki na wewe? Diana akalalamika sana huku akiomba haki yake apewe. Na kuomba tuvute subira bwana. No, sio hivyo bwana, sasa hivi. Diana akasisitiza. Okay, sasa tufanye kitu kimoja. Hapo nje kuna gesti, tunaweza kukimbia haraka alafu turudi, mimi nitatangulia, sawa? Aidan akasema na Diana akatabasamu. Aidan akatoka zake nje huku mahesabu yake yalikuwa juu ya yule msichana aliyemuona awali. Baada ya dakika 5 walikutana kwenye gesti ya jirani, wakaingia chumbani na hapo sasa kila mmoja na hapo sasa mchezo mzima ulipoanza. Upande wa pili mama Rayana alifurahi sana. Siku hadi siku Rayana alianza kurudi katika hali yake ya kawaida kutokana na matibabu yenye uhakika, ndipo wakajikuta wakiruhusiwa kurudi nyumbani huku wakipewa maelekezo juu ya matumizi ya dawa. Wakaingia ndani ya gari na Swedi na safari ikaanza. Majira ya saa 10:30 jioni ndiyo majira ambayo Mr. Swedi hurudi toka ofisini kwake. Wakapitia sokoni Kariakoo na kununua baadhi ya mboga mboga na matunda kwa wingi. Hakika mama Rayana na Rayana hawakujua kabisa kijana huyo ana wema wa aina gani. Wakafika nyumbani na Swedi akawaaga, kisha naye akaenda kupaki gari yake nyumbani kwake katika mtaa huo wa Mburahati Kisiwani. Swedi alifanikiwa kupanga upande mmoja wa nyumba. Hakuwa na mke zaidi ya kuishi peke yake. Hakuwa mtu wa kupenda wanawake, japokuwa wanawake kadhaa walijaribu kujisogeza karibu yake, lakini waliambulia patupu tu. Maneno ya chini chini yakaanza kuongelewa kuwa inawezekana Swedi akawa na matatizo fulani ya kiafya. Kila mmoja alijitwisha swali lake, lakini hata siku moja hawakupata majibu. Baada ya kuoga akarudi chumbani kwake Na kufungua jokofu lake. Akatazama idadi ya vinywaji vilivyosalia ndani ya jokofu hilo. Akabadilisha nguo na kuvaa bukta pamoja na tisheti. Akatoka nje na kuanza kuelekea kwenye kibanda cha kuuza chipsi. Alipohakikisha amenunua chakula kinachomtosha, akatoka na kuingia dukani, kanunua vinywaji kisha akarudi zake chumbani. Akafungulia TV na kutazama habari huku akishushia chakula chake taratibu. Wakati anaendelea kupata chakula na burudani, mlango wake ukagongwa. Akapunguza sauti ya TV na kumruhusu mpigaji hodi aingie. Akaingia binti wa makamu akiwa amevalia gauni ndefu huku mkononi ameshika glasi kubwa ya juisi. Oh, karibu Veronica. Swedi akamkaribisha binti huyo ambaye anajulikana kwa jina la Veronica. Nimekuletea juisi ya parachichi, ni tamu hiyo. Veronica akazungumza kwa sauti ya utulivu huku tabasamu pana likichanua usoni mwake. Asante, karibu tule tu Vero. Aka, nimeshakula mie, unadhani mpaka saa 3 hii niwe nimekaa tu? Sawa, wache mimi nikifinye, lakini hutaki japo kapacha haka? Swedi akazungumza kwa utani huku akimtishia kumlisha paja la kuku. Bila kutarajia akajikuta anadakwa mkono na Veronica, akaupeleka mnofu huo mdomoni. Nilidhani utakataa, Swedi akatania. Umenilengesha makusudi bana, Vero akatabasamu tena. Waziwazi Veronica akaanza kujilainisha kwa Swedi, lakini Swedi kama kawaida yake akajifanya hana muda na Vero. Alipomaliza kula akatoa chombo chake na kukiweka pembeni, kisha akarudi tena sehemu aliyokuwa ameketi na kuanza kunywa juisi. Veronica macho akayalegeza, zipu ya kifuani akailegeza pia, ili mradi tu amshawishi Swedi kufanya kitu fulani kwenye mwili wake. Mara sauti ya kuitwa kwa Veronica kukasikika, ndipo Swedi akapata afadhali. Veronica akafungua mlango huku akijiweka sawa zipu ya kifuani kwake. Naam, hiyo ni sehemu ya 11 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, ni nini ambacho kinaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 12 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hizi. Binti Rayana. Rayana.